Kwanza mimi na Goodluck tulianza ushikaji. I mean Lolipop. Naomba nimzungumzie Lolipop.
Yeah.
Kwanza sio ya kweli. Pili siipendi.
Hivi nyumbani kuna element zozote za sanaa ama kuna DNA ya sanaa ama muziki?
Kwa sababu haya mamiziki yapo tu. Hatuwezi kuwa kukosana kwa sababu ya mamiziki. Hawawezi kusema kwamba mimi ndio nimewa inspire, but moyoni wanajua.
E bana, shout out sana kwako wewe mtazamaji wa Jambo FM Tanzania kupitia YouTube account yetu. Usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini, kwa sababu ukifanya hivyo stori zote ambazo tunazidrop hapa, interview zote kale exclusive ambazo zitakuwa zinapanda hapa, wewe utakuwa unapata notification, alafu kila kitu kitakuwa proper kabisa. Mimi naitwa Renato Skiluvia aka Bizo. Cheki nami kwenye Instagram, natumia Bizzo Fresh kama kawa, BIZZOFRESH. Hii ni The Deep nyingine tena tunakutana hapa. Shout out sana kwa ile eneo ambalo tumelipata hii leo. Shout out sana kwa washikaji zetu wa Sparrow Hotel Rock City Mwanza ambao wametupa location moja kinyamwezi sana. Na mabibi na mabwana, niko na Moshi Katemi aka Mo Music. Mabibi na mabwana, inakuwaje?
Mambo ni aje? Ulitaja exactly sana mzee wangu.
Moshi Katemi.
Niambie bibi.
Bana, hilo ndio jina lako kabisa ujue.
Of course, ni jina langu kabisa la kwenye cheti cha kuzaliwa. Ndio maana ile Mo Music inatoka kwenye Moshi, ile M na O.
Yeah. Hivi Moshi ni jina la nani? La babu, na kama ni la babu, ni la babu mzaa mama ama mzaa baba?
Ni la babu mzaa mama. Kwa mimi kwa mama yangu mimi ni Fazi. Naweza nikasema ni jina la babu mzaa mama yangu.
Of course mimi mwenyewe pia jina langu la nyumbani ni jina la babu mzaa mama. Na sisi ambao tulipewa majina ya babu zetu mzaa mama, manake mama zetu walitudekeza sana kwa sababu walikuwa wanaona kama vile wanawalea baba zao. Kwako ilikuwaje katika makuzi yako?
Kwanza haikuwa hivyo. Eti kwamba jina ndo likubebe, hapana. Kwa kweli, lakini katika makuzi nimekuja kuona thamani hilo jina baada ya kuwa mtu mzima niseme. Kwa sababu unajua kuna ile nakupigia mzee Moshi vipi, mnataniana kwamba ni mimi ni father na nini, lakini hivyo. Lakini mbali na yote malezi hayakuendana na jina, kwamba kwa sababu ya jina la Moshi ndio mama aweze kunidekeza au vitu vingine. Ilikuwa ni raised like watoto wengine ambao wanalelewa.
Inasemekana kwamba ukipewa jina la, of course sasa hivi katika familia, katika modern families, sisi tuna watoto sasa hivi, unajua, najua na wewe una mtoto na nini, tunaogopa kuwapa majina ya watu wengine, tukiaminishwa kwamba ukimpa mtoto jina la mtu mwingine, maana yule mtoto anachukua tabia za yule mtu. Kwa mfano kama mimi nilipewa jina la babu yangu kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, na kuna viashiria kidogo vya tabia za mfanano kati yangu mimi na babu yangu. Sijajua ni kwa sababu ya jina ama ni kwa sababu ya DNA tu, kwa sababu mimi ni mjukuu wake. Kwako ilikuwaje? Tabia za babu mzee Moshi mwenyewe wewe unazo, na ni tabia gani ambazo uko nazo?
Mimi nafikiri nitakuwa nimerithi juhudi. Juhudi kwa sababu nilikuwa naambiwa kwanza babu yangu alikuwa tajiri sana kipindi cha zamani. Kwa kama ni tajiri wa zamani, ujue alikuwa ni mtu ambaye ni struggler sana. Lakini pia nafikiri ukarimu, nafikiri nimerithi. Lakini mimi nadhani tuna share sana, yani si binadamu na majina, nafikiri ni kitu ambacho tuna share sana kwa sababu ndio maana unasikia kwamba amepewa jina la fulani alitaki, mtoto analia.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes inawezekana ni vitu vinavyo relate, akibadilishiwa jina maybe anaacha kulia au jina hilo vitu kama hivyo. Kwa nahisi ni vitu ambavyo huwa vinaendana sometimes. Sijui siku hizi hawalithishi kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana ni utandawazi, lakini dini na mapokeo, lakini vile vile story kwamba alichukua jina la fulani akawa kama fulani. Kwa hiyo inawezekana iliweza kuhappen kwa mtu mmoja au wawili, kwa watu wote wakachukua kwenye mindset zao kwamba ukichukua jina la mtu na unarithi kile kile. Lakini mimi nafikiri kwangu nimerithi vitu vizuri.
Safi sana. Moshi ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee Katemi?
Moshi ni mtoto wa pili kwenye familia ambayo ilibarikiwa watoto watano, lakini kwa sasa tumebaki wanne. Kwa hiyo wasichana watatu na wavulana wawili, mimi nikiwa mtoto wa pili.
Kwa first born ni wa kiume na second born pia ni wa kiume.
Yeah, of course, and then wanaonifuata wote ni wa kike.
Hivi nyumbani kuna elements zozote za sanaa ama kuna DNA ya sanaa ama muziki? Okay, labda pengine sanaa kiujumla wake, labda babu, labda mzee Moshi ama mzee Katemi, kulikuwa kuna sanaa kidogo ndani yake?
Nakumbuka sijui kama niko sawa, lakini kwa upande wa mama sikuwahi kusikia stories zote za muziki. Japokuwa mamangu ni mwimbaji mzuri sana wa kwaya. Tangu mimi nazaliwa na kuwa naona mpaka leo, ni mwimbaji mzuri wa kwaya.
Yeah.
Lakini kwao na mzee wangu mwenyewe alikuwa ni mchezaji wa ngoma lakini mwimbaji pia na hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio story nimeikuta. Na upande wa babani, wadogo zake wote walikuwa wanaenda, kaka zake walikuwa wanaenda kwenye mambo ya ngoma na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo story nilikuta hivyo, lakini kwa upande wa mamani sijaipata story sana, japokuwa mimi kujua kwamba hii sauti ni ya kwanza, pili na ya tatu nimezijua kupitia kwa mama. Kwa hiyo ilikuwa ni familia ambayo hata ukiimba tu kidogo unaambiwa hiyo usiimbe kwenye hiyo sauti. Hiyo sauti haingii kwenye hiyo nini. Kwa hiyo unakuwa mafunzo unayapata kuanzia kwenye malezi ya tangu chini.
Yeah. Na ukiachana labda pengine na wewe katika wale watoto watano ama wanne ambao wamebaki sasa hivi, rest in peace kwa Eva.
Yeah, sure.
Yes, mdogo wako wa kike ambaye alifariki miaka kama mitatu minne imepita.
Yeah.
Yes, rest in peace. Pengine kuna yoyote ambaye anaonyesha kutaka kufanya muziki ama sanaa yoyote ile?
Miongoni mwao hapana, lakini kaka yangu wa kwanza kabla ya kuokoka alikuwa anafanya hip hop. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiona michoro mingi sana kwenye madaftari ya brother. Na alikuwa mpaka leo ni mtunzi mzuri, japokuwa ameacha hiyo mitikasi, ila wengine hawakuwahi kuwa na elements zingine. Japokuwa kwenye kuupenda muziki, familia yetu wote tulikuwa tunapenda muziki, wote tuliozaliwa.
Okay. Sawa. Mimi nafahamu ulipozaliwa na ulipokulia. Pale nyumbani kwenu pale Pasiansi ni karibu kabisa na moja kati ya studios kubwa kabisa kuwahi kutokea hapa Mwanza, Mo Records. Yaani ukiwa pale kwenu Mo Records unaiona ile pale. Ile ili kumotivate ama labda ili kuinspire kwa namna yoyote ile, kwa sababu najua ulikuwa unaona wasanii wakubwa wanakwenda pale, wakina Lodize, wakina Jinako by then, wakina Fid Q, yani marapa wengine wakina Joe Makini wanakwenda pale, unajua wanakwenda pale by then wakati yuko Mo na
Yeah. Q. Na Jinako, yeah. Q the Don.
ESQ the Don yuko pale anafanya kazi. Ilikuwa ina kumotivate ukiwaona wale mastaa unasema bana, mimi nataka kuwa kama wao. Ulikuwa unakwenda pale labda Mo Records pale kushangaa shangaa kidogo. Hiyo inawezekana ikawa ilikusaidia kuongeza ile ari ya kupambania game yako wakati ukiwa mdogo.
Sijui naweza kulijibu kwa namna mbili.
Ndio.
Ya kwanza ni kwamba mimi sikuwa na passion ya kuwa artist.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa napita hata pale pale kwenye nani, kwa sababu nimesoma tena nyuma, sio tu kukaa jirani, nimesoma na nyuma ya Mo Records kulikuwa na secondary O level, nimesoma form 1 mpaka form 4 kwenye shule za pale.
Yeah, sawa, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nikipita pale lazima niwaone artists. Kwa hiyo mimi nimeweza kuwaona nikiona kwenye magazeti au kwenye TV ninawaona na live. And then kulikuwa na kundi moja linaitwa Wise Boys. Ndio kulikuwa na watu ambao sisi tunawatizama kama mabrother wanaimba. Kwa hiyo baadaye ndo nilipo tamani vipi kuingia kwenye music, nikaenda sasa Mo Records. Nikakutana na nyimbo yangu ya kwanza nyimbo yangu. Nimerekodi Mo Records. Na nilikuwa na chana.
Okay.
Lakini mbali na kuchana na chorus yake nikaimba pia. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja ni mpwa wangu anaitwa Daz. Kwa hiyo nikaenda pale tena sikurekodi na Q the Don kwa sababu kurekodi na Q sio mchezo.
Ilikuwa sio mchezo kipindi hicho.
Nikarekodi na producer mmoja anaitwa TD Hota.
Yes, Studio Hota ya.
Kwa hela za kuungaunga sana na mshikaji wangu. Kwa hiyo na kipindi hicho kurekodi napewa CDs.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo kiukweli moja kama ninasema ni studio ilikuwa ya kwanza kurekodi, so means ni kwamba ni moja kati ya studio ambazo kiupekee naweza kusema imenifungulia njia kwa namna moja au nyingine.
Njia, yeah. Na kama ngoma yako ya kwanza ulichana, nini kilikuswitch? Nini kilikufanya uanze kuimba?
Cha kwanza ni motivations za mabrother ambao tulikuwa nao kwenye hilo kundi linaitwa Boys Family kama ni watoto wa mtaa tuliokulia wote. Kwa hiyo tulikuwa tunasema tunafanya mazoezi, lakini wao ndio nikiwatizama wanachokifanya. Lakini mbali na hapo, watu niliokuwa nawasikilia sana kwenye tapes, kwa mfano kina Malo na Alikiba, kina Jason Derulo, na Jason Mraz, sorry, Jason Derulo sikuwahi kumsikiza sana.
Yeah.
Jason Mraz na tapes za kina Fidi hizi za mwisho mwisho.
Yeah.
Kipindi tape nafikiri kwa mwisho, kwa hiyo sababu brother alikuwa anazichukua. Kwa hiyo ile kusikiliza sana ilifanya na mimi kuwa na join kwenye mazoezi kama yale, kuweza kucopy sauti, kufanya nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Japokuwa sikuwa nimeupa sana muziki kipaumbele. Yaani kwamba hii ndio kwa sababu tayari hapo nilikuwa nishaingia chuo.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwa ufupi hivyo.
Mimi mara kwanza tunakutana, tulikutana kwenye, ilikuwa ni K Records. Mara kwanza mimi na wewe tunakutana, ilikuwa ni K Records, nakumbuka long time, miaka kama 11 imepita, kama 11 imepita. Na ulikuwa pale una rekodi na producer by then K Records pale alikuwa ni Goodluck Gozbert, ambaye by then alikuwa anajiita Lolimwa ama Lolipop, ndio? Nakumbuka ukanitengenezea jingo yangu fulani ya kuimba ya kipindi changu cha radio. Nikakwambia, da bana wewe mkali, da noma kabisa. Ulifikaje K Records?
Fika K Records. Kwanza nipende kuishukuru K Records sana kwa sababu ndio tobo lilitokea pale. Nishukuru Philbert Kabago kwa sababu ndo studio ilikuwa ya kwake na ndio ilikuwa ni moja kati ya watu ambao wanapush sana watu wenye career na nini, kwa watu ambao walikuwa pale. Lakini kukutana pale K Records, nakumbuka mara ya kwanza kwanza mimi na Goodluck tulianza ushikaji. I mean Lollipop. Naomba nimzungumzie Lollipop.
Yeah.
So far baada ya kukutana pale nilikuwa naenda mara nilikutana tunaenda kutengeneza, unakumbuka Kirumba kulikuwa na show ya au wanajiita Tamaduni.
Yes, Tamaduni Music.
Tamaduni Music ya kipindi hicho walikuwa Mwanza kina Luke wanatafuta artist.
Wakina Duke.
Mimi nikaenda kushiriki. Nikawa mshindi wa pili. Watatu in such. Japokuwa nafanya tu for, yani sio kwamba eti sitaki kuwa kwa sababu ndio niko mwaka wa kwanza nadhani chuo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea pale, Goodluck I mean Lollipop, alikuwa rafiki yake na rafiki yangu. Kaambia da mwanangu nasoma na mshikaji wako lakini tuweze tukafanya kitu. Kaambia haina noma. Ila tunapoenda K Records sana kwa mara ya kwanza kufanya mdundo ila mic haipo. Kwa hiyo kabidi tukarekodi hapa mbele Missions kuna kanisa, kulikuwa kuna nani moja hivi.
Ndio.
Kwa hiyo beat tukapiga Records, vocal tukafanyia church.
Yes. K Records, afu vocal mkafanyia huko. Sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo from hapo ikatoka nyimbo moja inaitwa Sina Raha.
Sina raha.
Baby sina raha, sina raha, wewe uko one of the, na juzi Vanilla ameniambia mwana ngoma ni ambayo irudie ile ngoma, nikamwambia no.
Sawa, sawa.
So baada ya ngoma hiyo ndio ikawa mwanzo kuingia K Records, lakini from there ndio tukatengeneza nyimbo ya Wakubwa wa Jiji, tumeshakuwa tayari kundi. After there ndio tukaja kutengeneza sasa Basi Nenda, ikiwa mdo, nafikiri short story ni hiyo.
Yeah, of course. Na Basi Nenda, the rest is history tunaweza tukasema. Kwa sababu Mo Music ambaye tumekaa naye sasa hivi hapa tunazungumza naye, one among the biggest hits hapa Bongo, huwezi ku major hit, huwezi kuacha kuitaja Basi Nenda.
Tunaita ni major.
Basi Nenda ikawa biggest hit, ikawa ngoma kubwa sana. Noma kabisa. Tanzania nzima number one record. By then bado uko chuo mzee wangu. Mdogo mdogo nini, bebes kibao na bana mo mo mo.
No.
Hivi maisha yalikuwaje wakati Basi Nenda ndo number one record in Tanzania? We bado uko chuo, watu wanakuona hivi unapita barabarani na vitu kama hivyo. Maisha yalikuwaje? Hebu nipe hiyo experience.
Kwanza mimi niwashukuru sana hapa katikati watu walionipitisha kwenye muziki, akiwa kina Kabago hao, nyinyi, medias na nini kina sita kumtaja Brother Biggie kwa sababu ni moja kati ya watu pia walinishika sana.
Yeah. Yes.
Nilipita, sikuwa na ulimbukeni sana wa jina, lakini pia malezi. Kwa hiyo hata lilipokuja jina kwanza ni Basi Nenda imetoka au nimekuwa Mo Music, mimi sijui kama mimi ndio Mo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa just like normal. Kwa hiyo mpaka watu wanakustua, wewe vipi?
Bana. Oya we star babu.
Wewe si star wewe. Tayari sasa ngoma hata niliposhoot video chuoni sikuwa naishi kama Mo Music.
Yeah.
Nilikuwa naishi kama Moshi.
Yeah.
Nafikiri ndio kitu ambacho kilinisaidia mimi hata nyimbo kuondoka sana au kupendwa na watu.
Yeah. Kukaa muda mrefu pia.
Ni kwa sababu kwanza chuo kilikuwa na watu wengi, lakini vile vile nilikuwa ni mtu wa watu.
Yeah.
Na yani nikifika getini chuo St. Augustine, Mo Music unabaki nje.
Yeah. Yes. Ukiingia mule ndani unaingia kama Moshi.
Ndani anaingia Moshi.
Yeah.
Sure. Kwa hiyo kwenye group discussions, kwenye nini na nini, kwa nilikuwa ni nakula the same foods ambao nafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo lakini tu kwenye masuala ya babies and whatever things vina change.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi sasa unajua hata mimi sikuwa na makuzi na malezi ya kuwa na babies au kulelewa, kwamba ilikuwa ni kwenye msingi wa dini sana.
Yeah. Wa kidini. Yeah.
Kwa hiyo hata ulimbukeni wa wanawake, inawezekana unajua bebe zinakuwa dimaya kinoma noma, lakini sikuwa na ulimbukeni wa ustar, au mpaka leo sina ulimbukeni wa ustar.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo shortly ilikuwa ni hiyo.
Hivi kipindi wakati Basi Nenda number 1 record Tanzania, na wewe bebe zitakufatafata, na kama jinsi ambavyo unasema haukuwa na ulimbukeni wa ustaa, ulikuwa bado ni Mo, ulikuwa bado ni Moshi, unakutana na washikaji, mnapiga story popote pale, unajua zile. Mama alikuwa anakuambiaje? Ama wazazi walikuwa wanakuambiaje? Kwa sababu wanaambiwa na ndugu, unajua wanaambiwa na majirani, tumemuona Moshi, unajua ile bana.
Imenuka.
Mama alikuwa akikuita mkikaa naye hivi anakuambiaje?
Kwanza nakumbuka ilikuwa kuna kipindi mimi nilikuwa ni postpone mwaka kwa sababu tayari mdogo wangu marehemu alikuwa anaingia chuo, lakini kipato kilikuwa kidogo hakiko sawa home. Kwa hiyo kusomesha mzee wangu watoto wawili kwa chuo ambacho mtoto hana mkopo, alafu kuna wengine wako, mwingine ilikuwa sekondari, mwingine yuko media schools wa mwisho. Kwa hiyo kidogo mzigo ulikuwa mzito. Kwa hiyo nikabidi nitakiwe kupostpone ili nimpishe kidogo at least huyu naye anuse chuo. Kwa hiyo tayari ndo nimekuwa Mo. Nikahama hostel nilikuwa nakaa, nikalipa. Show ndo zimeanza kutoka.
Yes.
Nikalipa ada, nikahama hostel nilikuwa nakaa, nikafanya hostel nyingine. Kwa hiyo nikaanza kumwambia mzee wangu, mimi nikamwambia mama,
Me I'm good bana. Nishamaliza mambo yangu.
mimi bana kuna nani pale, kuna swala la nishamaliza. Mzee ananiambia una maana gani? Kwa hiyo ilibidi nitoke na receipt nizipeleke, ni kwamba hizi hapa mzee, kwa hiyo hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo vilibaki ni vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo lazima uulizwe kwamba imekuwaje.
Yeah.
Ambie unayemsikia Mo Music ndio mimi. Japokuwa wanajua nilikuwa naimba, isipokuwa kuamini kwamba ili goma linalo hit ndo la mwanetu ilikuwa kidogo ni hard.
Ngumu kidogo.
Kwa hiyo lakini nawashukuru sana wazazi wangu kwa sababu waliweza kunitengenezea mfumo mzuri sana wa kuikumbuka shule na sio sana. Yaani ilikuwa ni kwamba hata kama kuna shows ziwepo lakini zisiinterfere.
Shule
So, lakini mama kwa upande wake ilikuwa ni baraka tu na kukusihi kwamba Moshi asibadilike na kukuombea sana brother.
na kukuombea. Na nadhani pia unajua kwa jina ambalo ulikuwa nalo na kwa show ambazo ulikuwa unazipata by then, angekuwa kijana mwingine angeacha chuo, lakini wewe ulimaliza mwaka wa 3 kwenye graduation yako tulikuwepo sisi washikaji zako.
Of course.
Nini kilikufanya useme no, pamoja na jina hili, pamoja na umaarufu huu, pamoja na mikwanja ambayo naipata sasa hivi, mimi lazima nimalize chuo?
Cha kwanza mimi kitu ambacho kidogo shule nilikuwa na akili ya shule ilikuwepo, lakini nilikuwa ninaamini mzee wangu anapenda shule, ilikuwa ni msingi wa nyumbani kwetu shule. Kwa hiyo najua hata nimkele vipi mzee wangu nikifanya huku vizuri, hivi vingine nasakafia. Kwa hata kama kuna noma, kwa hiyo ilikuwa ni cha kwanza ni kumfurahisha wazazi wangu.
Kwa sababu hakuna kitu mzazi anakuwa proud kwamba mwanangu anasoma na hivyo amegraduate.
Yeah. Amegraduate.
Lakini licha ya graduate pia kwamba huu mziki uliona ufanya, kuna wakati utahitaji elimu ya kupambanua vitu. Kwa hicho kitu pia nilikuwa nakizingatia sana kwamba kuna wakati hasa career nilikuwa naisomea publication and marketing, naweza nikaitumia kwenye hichi ninachokifanya. Kwa hiyo hicho ndio kilinipa courage sana mimi kufanya hivyo mpaka kumaliza au kuizingatia sana pia elimu
Ukamaliza chuo, ukahamia Dar es Salaam na of course ukawa umepata management kubwa sana kwa Mark Dennis pale,
sana ya sure. Na napenda declare interest na washukuru sana Al Jazeera, one of the greatest management ever.
best management. Yeah, na ukafanya ngoma kibao. Baada ya Basi Nenda zikaja hits back to back, hits back to back. Then baadaye ukatofautiana na Al Jazeera. Nini kilitokea? Labda leo utuambie ukweli kabisa. Nini kilitokea kati yako wewe na Al Jazeera? Kwa sababu maneno yakawa mengi sana pale katikati.
Kipekee huwa sipendi sana kuizungumza hii story kwa sababu tayari sasa hivi tupo okay, kwa sababu katikati kulikuwa na chuki, sio chuki, mambo mengi sana yalizungumzwa in such, kwa sababu unapokosana watu inawezekana mwingine akaongea uongo ili wa jamii ione kwamba nani ni mbaya. Kwa kila mtu anatafuta namna ya usemi ili kionekane kitu gani ni kizuri kwa mtu ambaye anazungumza. Kwa hiyo huwa sipendi sana kuzungumza kwa sababu naweza nikasema hapa kitu kwa wema, lakini kikamjengea tena mtu ambaye mligombana kwamba unaona bado anayazungumza na tulishamaliza. Kwa hiyo nipende tu kusema nawashukuru sana kwa sababu kama mtu anasema yaishe tuzikane, kwa sababu haya mamiziki yapo tu, hatuwezi kukosana kwa sababu ya mamiziki. Kwa hiyo kama watu mnakuwa kwenye peace, hakuna haja tena ya kuyazungumza.
Sawa, mimi nimekuelewa na sitaki nikulazimishe kuyazungumzia hayo kwa sababu sije hapa kwa ajili ya kukulazimisha kuzungumzia mambo ya zamani. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa rebranding Mo Music. Sawa. Ni Mo Music mpya, Mo Music ambaye anajirebrand.
Sure.
Ni kama amejizaa upya. Ni kama nyoka ambaye amejivua gamba, si ndio? Amerudi kabisa. Kabla hatujazungumzia huu Mo Music mpya, nataka tufahamu kuhusiana na ule Mo Music katika hiyo phase ya kwanza. Ukiachana na Basi Nenda, ipi ni ngoma yako ambayo mpaka leo ukisikia inachezwa kwenye radio ama ukikutana na watu au watu wanaicheza ama mwenyewe tu umekaa home unasema bana, mimi nataka nisikilize ngoma yangu fulani, ipi ni ngoma yako pendwa zaidi?
Ngoma zangu zote ni nzuri, hilo la kwanza, lakini nyimbo ambayo yangu kwangu upande wangu ni pendwa ni Almaz, kwa sababu nakumbuka hata jinsi tulivyo maandalizi ya kuirecord, uingizwaji wa sauti, utulivu uliokuwepo. Kiukweli kipekee Almasi ilikuwa ni one of my favorite na mpaka kesho, japokuwa nyimbo zangu nyingi nazipenda, lakini ni nyimbo ambayo ilikuwa na ufundi mwingi, ilirekodiwa katika kipindi cha furaha, lakini niliandaliwa vizuri kuirekodi.
Yaani ukisema uliandaliwa vizuri kuirekodi maana yake nini? Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anakutazama sasa hivi na ukisema kwamba niliandaliwa vizuri kwenye kurekodi anaweza asikuelewe kwamba ni maandalizi gani ambayo yalifanyika.
Okay. Kwamba psychologically kwamba tunatoka kwenye uimbaji fulani tunahama kwenye uimbaji mwingine. Sasa hivi nataka ufanye mazoezi makali na tutakiwa kesho kuanzia asubuhi hizi weekends yote hii tunatakiwa twende, zamani tulikuwa tunaenda ziwani.
Yeah.
Kwa hiyo after day unaambia umeshika vizuri, can you sing? No, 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 hii vocal bado, tufanye kesho. Kwa hiyo naweza kusema niliandaliwa katika maandalizi mazuri sana.
Na producer wa Almasi alikuwa ni Lolipop mwenyewe, si ndio?
Of course.
Chemistry yako na Lolipop ama Goodluck Gozbert sasa hivi unaizungumziaje? Unadhani unaweza kuja kupata chemistry nyingine wewe na producer mwingine kama ambavyo ulikuwa wewe na Lolipop?
Ai, si niweke kwenye engo gani? Kila mtu ana thamani yake katika mapito ya mtu. Lolipop ana thamani kubwa sana kwenye mapito yangu. Inawezekana na mimi the same.
Kwa hiyo kiukweli pengo la mtu aliwezi kufanyaje kuondoshwa. Na ni moja kati ya mtu namu appreciate sana, aliplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini haimaanishi kwamba hawezi kutokea mtu mwingine kufanya kazi. Let's say hayupo, ndo mwisho wa mimi kurecord? No. Kwa hiyo mziki mzuri na chemistry nzuri huwa inaanza kutengenezwa before recording. Kabla nje ya studio kwanza.
Nje ya studio kwanza.
Mimi kabla kurekodi na producer lazima kwanza tutengeneze, tuwe na chemistry kwanza.
Mkae mpige story, mtaniane.
Of course, at least hata siku 3, 4, 5 kila mtu amjue mtu mwingine. Huyu akiwa kwenye mode fulani anafanya kitu kizuri, huyu akiwa hivi apendi, akianza kurekodi apendi masiala. Hii inakuwa. Kwa hiyo producer yoyote yule anaweza kuwa na chemistry naye, na anaweza, kwa sababu anapita kwenye mapito ya maisha yangu, atakuwa na uthamani wa namna yake ya kipekee. Kwa kila mtu ana thamani ya maisha ya, kila mtu ana thamani ya kipekee kwenye mapito ya maisha yangu. Naweza nikaiweka hivyo.
Sawa. Mimi kwa sasa ukiniuliza kuhusiana na chemistry ya artist pamoja na producer ambayo naifeel naikubali, nitakutajia chemistry ya Genius Genie na Jay Melody. Kwa sasa hivi wewe unadhani chemistry gani unaikubali zaidi, ama ni chemistry gani ambayo ukisikiliza output ya kazi yao unasema yes, inakukumbusha chemistry yako wewe pamoja na Lolipop ya producer na artist?
Chemistry, of course. Chemistry ya Marioo na Aba. Na nafikiri ni kwa sababu ninajua history au nimekuwa nao pia. Kwa hiyo ni chemistry ambayo yani kila mtu anamjua mwenzie. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kitu kizuri. Chemistry nyingine labda mimi naweza nikaizungumzia kwa sababu ni chemistry ninayoifahamu.
Yeah, sawa. New Mo Music sasa hivi ambaye amejirebrand sasa hivi, amerejea upya, ana track back to back tatu kali sana, si ndio eh? Track ya kwanza baada ya rebranding ni Turudiane, umeona bana, si ndio eh? Then baada ya Turudiane ikaja Na Wewe, baada ya Na Wewe ikaja Zawadi. Major kabisa, track kali kinoma.
Baada ya Zawadi ikaja na Yumba.
Yes, baada ya Zawadi ikaja na Yumba, nimesahau. Baada ya Zawadi, kwa sababu last project yako ni Na Yumba ambayo imetoka kama mwezi mmoja umepita, si ndio? Katika hizi project nne unajiona wapi? Unaona rebranding yako kuna sehemu inaelekea nzuri, inakutia moyo?
Yaani kipekee sana niweze kusema namshukuru sana Mungu. Kwa sababu before rebranding katikati kulikuwa na mpito hapa ambao ulikuwa na uzushi mwingi sana na usemi, na nikajifunza sana kwamba sio kila shabiki anapenda mafanikio yako, sio kila presenter anapenda mafanikio yako, sio kila DJ anapenda mafanikio yako, na sio kila rafiki anapenda mafanikio yako. Kwa hiyo katikati pale ilikuwa ni hard time sana, sio katika maisha, lakini unakuta mtu anakuongea kwa ubaya lakini hakujui, hajawahi kukaa na wewe. Yani si nisemeje, yani ilikuwa ni hard time sana kumweza kumkusanya kila mtu kumwambia unayosikia si sawa.
Unadhani nini kilitokea? Labda pengine utuweke wazi. Ni kwamba ambacho nakisema kama nimekitafsiri vizuri, utanisahihisha kama nitakuwa nakosea. Ni kama kulikuwa kuna kampeni chafu ya kutengeneza ambayo ilikuwa imeandaliwa maalum kwa ajili ya kukuondoa kwenye mfumo ama ni nini? Na unadhani pengine hii kampeni ilitengenezwa na kina nani? Na nini hasa nia ya wao kutaka wewe upotee kwenye game?
Hilo swali ni chonganishi sana, lakini nitajua sana, ila nitajua namna ya kuli attack kidogo.
Kwamba swali chonganishi.
Kwa sababu wewe interview zako lazima mtu awe makini sana, unaweza ukaingia kwenye shimo moja baya sana. Unajua mimi nilipotoka Al Jazeera ilitengenezwa na kukaa kwenye vichwa.
Yaani kama ni mfumo ulitengenezwa ulijaa vizuri. Sometimes ukawa unajiuliza kwamba unaweza ukawa upate shows kwa sababu promoters, watu wenye media au DJs, watu wenye michongo tayari imeshashiba neno ambalo limewepandwa kwamba huyu mtu ni mlevi. Kwa hiyo yawezekana watu hela zipo za kukupa, majukwaa yapo, lakini dosari ndogo, mashabiki wapo, unapendwa, lakini dosari ndogo ambayo iliweza kufanikiwa katika propaganda ni ile ya Mo Music ni mlevi.
Mashabiki wapo, unapendwa
Hiyo ilifanya kabisa hata nisimame
kufanya muziki.
kufanya muziki kwanza, ili nifanye refreshment ya kumweka Mo Music pale, halafu nimwangalie huyo Mo, ni kweli unachozungumzwa ni sawasawa? Je, wewe Mo Music na Moshi mnashabiana kwa yanayosemwa? Nikatoka nikaenda Finland.
Nakumbuka hiyo safari.
Of course you know, nikakaa almost kama miezi 6 au 7, lakini nilivyorudi pia nikataka tu Mo Music alifresh kwanza, alafu astart vizuri namna gani ya kuhandle vitu, kuchukulia poa kwamba yanayosemwa unaweza kuyahandle. Nashukuru Mungu nilifanikiwa kwa kumleta Mo Music wa episode ya pili. Ni imekuwa ni rahisi na njema na mafanikio nayatizama kwa namna nzuri, kwa sababu Bizzo unayemwangalia huyu unaweza kusema yule ni mlevi.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, kutengeneza mtu, hata unapoapia kwenye interviews, hata unapozungumza maneno yako yafanane na wale waliokuwa na hiyo mindset kwamba sicho kinachozungumzwa kinafanana na huyo mtu. Lakini kile kingine watu wafahamu Mo Music kwa episode nyingine kwamba, na ni neema ya Mungu, naomba niseme kwa neno lingine, neema ya Mungu kwamba kumreplace Mo Music, yani Mungu ameniwekea tu hiyo nafasi yangu ipo tu, yani kwamba hapawezi kuwa na Mo Music mwingine zaidi ya mimi. Ni jambo la kushukuru Mungu kwa mashabiki pia na DJs na presenters kwamba ni kuna mzizi niliupanda, inawezekana kuungoa ni vigumu sana, mzizi wa upendo, kwamba they do, yani kuna love tu ya moja kwa moja kwamba huyu dogo tunamkubali no matter what. Kwa hata kurudi kwangu inakuwa rahisi. Kwa hiyo nafurahi, imekuwa mara ya kwanza kuachia turudie na video kali kabisa, imekuwa nzuri, na wewe ambapo production zake zote ziko standard. Imekuwa nzuri kumleta Zawadi na video standard, lakini kumleta na Yumba. Na baada ya hapa tutaanza sasa kuleta collaborations, kwa sababu ilikuwa ni vigumu kuweza kumleta Mo Music na collaboration, watu wasio kusema amebebwa.
Yeah.
Let me prove yourself. Let me prove you kwamba naweza kusimama mwenyewe kwanza, and then nataka sasa tuje niwaite ndugu zangu tu share.
Unaweza kusimama mwenyewe.
Kwa hiyo imekuwa nzuri, nimepata collaborations nyingi, and then nishukuru sana fans wote kwa sababu wananipokea muda wote.
Kabla hatujazungumzia kolabo, labda pengine tuzungumzie hizi track nne ambazo umeziachia. Ukisikia kuna muziki fulani umerudi sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava, ukiachana na amapiano na nini, kuna muziki fulani umerudi. Huu muziki ambao umerudi ni muziki ambao wewe umeufanya miaka 8 iliyopita. Ni muziki ule ule kama Zuku hivi design ambayo imekuwa fused kidogo na Bongo Flava. Ukisikia Basi Nenda, ile sound yake ndio muziki ambao umerudi sasa hivi. Jay Melody anafanya hivyo. Ukisikiliza kwa mfano kama ukisikiliza wimbo kama ngoma kama ya Jux ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, inaitwaje ngoma ya Jux hii? Kama Zuku hivi design. Ukimsikia mtu kama Mocco Genius ana ngoma back to back kama 4 hivi ambazo ukisikia ni Zuku ile ile. Nini maoni yako? Kwa sababu muziki ambao unafanya miaka 8, miaka 9 iliyopita ndio muziki ambao umerudi sasa hivi wanaofanya na wanaenda hawa vijana. Nini maoni yako? Ni yani Ni kama ni watu wamekumbuka ile sound ambayo wanaifanya wewe, wameamua kuirudisha kwa namna fulani tofauti, ama ni nini? Na uone labda pengine hii ndio nafasi yako sasa, pamoja na kwamba una back to back nne kali kabisa na comeback yako imekuwa kubwa, uone kwamba hii ndio nafasi ya wewe kupenya kwa urahisi zaidi na kurudi katika piki yako ile.
Cha kwanza nashukuru Mungu kwamba mimi nimekuwa mmoja kati ya watu wamewahi kuwa game changer. Sababu kuna kipindi mziki wa Zuku ulikuwa haupo, lakini mimi ndo nilikuja mtu wa mwingine ambaye nilibadilisha mziki, watu wote wakahama. Lakini namshukuru Mungu pia nimekuwa mmoja kati ya watu ambao wameinspire generation kubwa ambao mpaka hata saizi inafanya kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo muziki ambao umekuja sasa hivi ambao mimi niliufanya, kwanza nakuwa namshukuru Mungu kwa sababu kwamba nimewahi kujenga kitu kwenye vichwa vya watu na mioyo ya watu. Hata ukisikia sound ya mtu fulani unasikia huyu Mo.
Yeah.
Huyu, hizi mbona sound kama namsikia Mo. Kwa hiyo hiyo kwanza naishukuru. Lakini mimi ni artist pia ambaye sijajiwekea misingi ya kufuata mziki wa aina moja. Lakini ni mtu ambaye ni kwamba hata kuna nyimbo nyingine nyingi sana ambazo ziachia nimetufanya nje ya Zuku. Lakini hata wakisikia nje ya tofauti ya mziki ambao sasa hivi watu watategemea nitafanya mabadiliko nitoke kwenye Zuku. Sijui niwekeje hii kama kuna mtu atategemea kwamba nitaihama Zuku au whatever, mimi siwezi kwa sababu I can call myself a chief of Zuku.
Yeah. Yeah.
Mimi ni chief wa Zuku.
Yeah.
Yaani Zuku hapa ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo cha msingi tunasema na hawawezi kusema kwamba mimi ndio nimewa inspire, but moyoni wanajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata wanachokifanya mimi am happy kwa sababu mimi najua kwamba una pass kwenye nyayo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ni nafasi kweli ya kwangu ambayo kwa sababu muziki unarudi.
Yeah.
Kwa hiyo kama unarudi sasa hivi kwa unakuja kwenye njia ya kwangu.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo ninashukuru.
Maswali mawili ya mwisho kwa sababu ya time. Umetuambia kuna collabs ambazo utaanza kuziachia hivi karibuni, tayari ambazo umeshazifanya. Labda utupe exclusive. Mbili tu. Umefanya na nani na nani? Na labda pengine zitatoka lini? Hilo la kwanza. Alafu la mwisho katika yale mawili ya mwisho litafuata.
Cha kwanza, muziki ni vita. Kama vita yoyote. Kwa hiyo kusema silaha ulizonazo unamwambia adui yako kile ulichonacho. Collaborations siwezi kusema such, lakini ninazo collaborations.
Basi tupe clue. Labda pengine ya msanii wa kike, mfano labda ya msanii wa kike mweupe hivi kidogo, anakatakata sana viuno, unajua, au tupe clue, au kama ni msanii wa kiume ni msanii fulani ambaye tupe clue basi angalau.
Mwanza kuna wasanii wawili wanaofanya vizuri. Utawatafuta ambao wanatokea Mwanza, ni kwetu Homeboys.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo zipo mbili. So means kuna ya kike na kuna ya kiume.
Na ya kiume.
Lakini Mtwara ipo moja.
Okay.
Lakini
Ya Mtwara hii ya Konde hii. Hii ni ya Konde hii, ya Mtwara ya Konde hii.
kwani Mtwara kuna watu wengi.
Hii ya Konde, hii ya Konde hii. Najua watu wengi lakini hii ni ya Konde. He, tuendelee.
Lakini ni collaborations kama 4 5, lakini nyingine sio ya Bongo. Nimetoka East Africa kidogo.
Ya nje. Sawa.
Kwa hiyo niseme tu kiukweli Meji Pro na kwa ukubwa wake wamefanya vitu vizuri sana kuanzia kwenye videos mpaka maandalizi ya audios.
Sawa. Swali la mwisho kabisa litakuwa ni la kuhusiana na Meji Pro. Swali la pili kutoka mwisho ni Mwanza hatujatoa msanii kwenda mainstream muda mrefu sana. Muda mrefu sana msanii hajatoka Mwanza kwenda mainstream. Nakumbuka msanii wa mwisho ni Vanilla. Sawa, kama miaka mitatu imepita. Unadhani kuna tatizo gani? Kuna imani ambayo inasemekana kwamba iko Dar es Salaam. Watu wadau wengi wanaogopa kushika mkono watoto wa Mwanza wakisema bana watoto wa Mwanza wakitoboa wana viburi, wana nini. Hilo pia unalizungumziaje na je ni kweli? Na kwa nini kuna muda mrefu hata Shinyanga sasa hivi inazidi Mwanza? Shinyanga imemtoa Bando miaka kama miwili mitatu imepita, si ndio? Mwanza kuna shida gani sasa hivi?
Hayo ni maswali hayo umeuliza.
Shida iliyopo kwamba kwa nini wasanii wanaotoka kanda ya Ziwa wana viburi inavyosemekana, na kwa nini hatutoi msanii wa mainstream.
Yes, inavyosemekana.
Naomba nianze swala la viburi. Hii ni propaganda ambayo kibinafsi siipendi sana, kwa sababu
Kwanza si ya kweli, ya kweli.
kwanza sio ya kweli, pili siipendi, tatu media za nyumbani kwetu zinalishwa,
Hiyo propaganda
niseme zinalishwa content kutoka kwingine na zinaipokea na kuipromote the same. Nani alikwambia kwamba huyu msanii anadharau? Umewahi kukaa naye? Unajua usinunue ugomvi wa mtu. Yaani urafiki wetu na tukiwa watatu tukigombana wawili, usinunue ule ugomvi kwa sababu tu amekwambia yule jamaa mieusho, useme ni mieusho. Hiyo inawasababisha wasanii wengi sana kukosa nafasi, na kwa sababu imepandikizwa hivyo inakuwa sawa sawa. Ina maana kingine nilichokuambia, Mwanza ndio mkoa wenye talent kubwa sana kuliko jinsi ambavyo mikoa mingine inayo. Na mpaka sasa hivi kuna dhahabu nyingi sana zipo za wasanii wako hapa, lakini ndio maana kuna wasanii wanakimbia kutoka hapa wajifanye waitwe wanatoka mikoa mingine kwa sababu ya propaganda zilizopandwa. Mtangazaji wa redio ya kanda ya Ziwa yuko radhi akisikia stori za msanii wa Mwanza anaziweka kwenye maiki ziende kwenye mawimbi ili yule aonekane mbaya. Haimnufaishi, haimsaidii,
haimuongezei maokoto.
haimuongezei chochote, ila inamchafua sana yule mtu na nani yote, tasnia yote ya Mwanza. Ila akisikia stori za mtu kutoka Arusha, Mtwara, wapi, anaona hii hata kuileta kwa ubaya hawezi, anaogopa. Kwa hiyo kwa nini hatujatoa wasanii? Ni kwa sababu media hazisapoti tena harakati. Kunakuwa na unafiki tu unakuwepo. Na hii niseme ukweli kwa uwezi, hakuna mwingine atakuja kusema. Kama tutakuwa tunasema wote itakuwa ni njema sana, ila ukweli kutoka moyoni, presenters wa Rock City, DJs, promoters, niseme wadau, kuna vitu wamevishwa na wanavyo kichwani, ni mdudu tayari anatembea kwenye vichwa. Leo mimi inaweza kaja show kubwa kanda ya Ziwa na nikiwaambia bana, mimi dau langu labda ni milioni 10, atasema huyo naye za nini? Ila msanii kutoka nje ya Mwanza akiambia milioni 10, anasema mshikaji ana dau kubwa, sema mwanangu wasanii wanalipwa vizuri.
Nje ya Mwanza.
Yule haulizwi kwa nini, ila unaona huyu na pesa, kumbe huyu wa kwenu. Sisemi kwamba nasema ukanda.
Yeah.
Nazungumza love from your home.
Kwamba msanii wa nyumbani akilipwa vizuri.
Watu hawataki kwa nini alipwe huyo, ila akilipwa wa sehemu nyingine eti yule ana thamani yule saizi. Hata treatment ya DJs, treatment ya promoters, treatment za presenters za wasanii wa nyumbani kwao ni tofauti na za wasanii wa sehemu nyingine. Wanaona bora pengine kuliko wa kwenu. Kwa means hili inatakiwa liwe somo na ichukuliwe very serious kwa managers wa media,
Yeah.
kwa uongozi wa media, yani niseme uongozi, niseme medias kwa ujumla, pawepo na paandaliwe program maalum ya kanda ya Ziwa kufuta hii, kwa sababu kuna watoto wanakosa ugali kwa sababu ya maneno yaliyopandwa na watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's all.
Basi sawa bana. Bana Mo, big up sana kwako, mimi nashukuru sana. Tumepiga story leo kwenye episode nyingine ya The Deep kupitia YouTube channel ya Jambo FM Tanzania. Bana, big up sana kwa Mo Music, big up sana Kwa wewe ambaye umenitazama, lakini pia nakwambia tu usisahau kusubscribe, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu ukisubscribe na ukibonyeza alama ya kengele maana yake ni kwamba utakuwa karibu zaidi na sisi na kila kitu ambacho tutakuwa tunakiweka hapa basi utakuwa unakipata kwa haraka zaidi. Mimi naitwa Bizzo Fresh kama kawa. Check nami kwenye Instagram natumia BIZZOFRESH. Shout out sana kwa Mo Music, shout out sana kwa Sparrow Hotel ambao wametupa sehemu hii ambayo tumeweza kufanyia interview hii, na ukija Mwanza usisahau kufikia hapa Sparrow Hotel na kuweza kuenjoy kila kitu ambacho kinapatikana hapa. Mpaka wakati mwingine, big up sana kwako na endelea kufuatilia Jambo FM Tanzania kupitia YouTube account, au sio?
92.7 Jambo.